Nini bwana, wanamfuata mtumishi, umekuwaje? Anasema sina nguo kabisa, mimi niko uchi. Mbona umevaa? Siku hiyo hiyo alihama mji huo, kesho yake akapanda ndege akarudi London. Shetani akasema utaona. Nikasema mimi sio kipofu. Nikamaliza kazi yangu kusini mwa India, nikaenda katikati maeneo ya Hyderabad, nikaenda sehemu moja inaitwa Bay of Bengal. Wameandaa kanisa lenye kuwa kubwa kama hili, watu wamejaa. Ibada inaanza saa moja hivi. Huyo mtumishi anatafsiri, mimi nahubiri. Kufika majira ya saa 2 nikaona yule mwenzangu anaanza kuyumba yumba madhabahuni. Lakini wakati wa sasa mimi naona sehemu yote imezungukwa, sehemu yote imezungukwa katika ulimwengu wa roho. Akashindwa kumwendelea. Mwingine kijana mmoja akaja, tukamaliza ibada kwa shida kabisa. Hata sijui kile nilichokuwa nikihubiri kilifika, kwa sababu wanaongea lugha yao, mimi naongea Kiingereza, wana tafsiri. Sasa sikujua hata kama ujumbe ulifika. Wakanichukua wakanipeleka hotelini. Wakati mahali nimefika, kaniambia yule mchungaji kwamba bwana, ingia hapa ndani, usitoke mpaka usikie mimi nagonga hodi ndio ufungue. Nasema sawa bwana, mimi nitatoka, nitaenda wapi? Ilikuwa ni joto kali, joto kali sana, air conditioner haifanyi kazi, uoge usioge haisaidii. Basi nikaenda nikajitupa bafuni, nikaoga, nikajilaza pale kitandani. Sasa natafakari na kuomba na kumeditate neno la Mungu. Kwenye majira ya saa 6 hivi na dakika 10, ghafla waliingia watu 6 wanaelea juu yangu. Wanaelea. Mimi nimelala, wako wanaelea. Nikataka kukemea. Roho akasema tulia, tulia, usifanye lolote. Wakaanguka juu yangu. Vup. Mmoja akafunika uso na tumbo, mwingine hivyo hivyo, wamejipanga. Sasa kama vile chatu anavyonyonga nini? Anavyonyonga mnyama. Roho Mungu akaniambia sasa ingia kazini, sema mimi ni nguzo ya moto. Nikasema mimi ni nguzo ya moto. Moto ukalipuka. Walipotoweka sijui. Niko pale sasa, walipokuwepo nilikuwa siogopi. Sasa wameondoka, ndio nikaanza sasa kufanya nini? Kuogopa. Lakini akasema niogope ya nini? Hiyo ni saa 7 sasa imefika. Nimeenda mpaka asubuhi. Hata kulala haisikuweza kulala tena. Saa 1 hodi. Nikamsikia ni mchungaji amepiga. Nikafungua. Alivyoniona akasema, uko hai? Nikasema ndio. Akaniambia mimi, mchungaji akasema mimi, mke wangu, watoto wangu, nimepata taarifa wazee wa kanisa wote, mashemashi, kwaya na wale wote walio katika mstari wa mbele kwenye huduma wote, kuanzia majira ya saa 7 zile za usiku walipigwa chini, wakawa kama vile wanaugua kifafa, povu inatoka mdomoni wote, mpaka jua linatoka ndio wakaachiwa. Walivyokuja kuniteketeza wakashindwa, wakaenda kwa mwenyeji wangu kumfundisha adabu. Kwa nini ulileta huyu mtu hapa kwenye himaya yetu?
Wakati mwingine nikiwa kwenye mission huko nje, wanaenda wanavamia familia yangu, wanavamia watoto, wanavamia huduma. Nimeyaona mengi humu duniani. Nikamwambia mchungaji, sasa musikie kwa makini mambo ambayo Mungu anaenda kuwafundisha. Wakati mwingine mwaka 2005 kama 2006 kwenda Port Harcourt. Port Harcourt, River States kule Nigeria. Karibichwa na kanisa moja la Assemblies of God na mchungaji mmoja rafiki yangu. Kufika kule wakataka kuniua. Mtu aliyekuwa ameandaa sasa kunimaliza, shetani amemaliza huyu, alikuwa ameandaa karamu siku ya Jumapili usiku. Kwa maana nilikuwa naondoka Jumatatu. Nilikuwa nafundisha niko na huduma pale almost kama siku 10. Makanisa kadha wa kadha. Wameandaa sasa huyu ni kummaliza. Sio alikuwa amekusudia nini kufanya kwenye ile karamu. Na mtu mmoja aliyekuwa amepanga hiyo njama alikuwa ni mtu mkubwa, ana cheo katika huo mji, alafu ana mamlaka kwenye kanisa. Siku ya Jumamosi jioni wakati nahubiri kwenye hiyo kanisa, ilikuwa kanisa naye kubwa na lina platform kama hii. Nikawa naombea watu kwenye majira ya saa 2 saa 3 kwenda za usiku. Yule mtu naye akawa amekuja. Alipokanyaga tu madhabahu chini akaanguka. Haikuchukua dakika 10 amekata roho. Kwani mkutano uliendelea? Walinzi wake, maaskari wakachukua wakapeleka huko kwenye mochwari. Mkutano uliisha. Mimi sasa na wasiwasi, unaona. Yaani nilikuwa na askari wanaenda pamoja nami kila mahali nakwenda, kwa sababu siku hizo walikuwa wanateka sana watu. Wakanirudisha hotelini. Sasa kufika huko mimi nalia tu. Sema Mungu wangu umenifanyaje leo? Kwani kitu gani kimetokea? Mtu anakuja anakufa mbele ya madhabahu. Nikapiga simu London, nikamwambia mke wangu na washirika wangu, jamani mimi huku hali ni hii, labda hao watu wanaweza wakaja kanivamia wakaniua. Nikawa na hangaika sana. Kwenye majira ya saa 7 hivi za usiku, Roho wa Mungu akaniambia, pigia simu mchungaji haraka, mwambie kwamba kesho mkutano uendelee. Nikanyanyua simu, mimi sasa ninatii kile tu kitu ninaambiwa. Sema Mungu ameniambia kesho mkutano uendelee. Mchungaji akasema, mtumishi, nimekuwa sasa nasumbuliwa na simu, sikai. Watu wanasema kwa sababu tumemuona amekufa na tumethibitisha ya kwamba amekufa, sasa hatuogopi. Tumemuona amekufa, tunaogopa nini tena? Hayuko kutumaliza tena. Siku ya Jumapili hakukuwa hata na nafasi. Ninaongea haya kwa nini? Kwa ajili ya kukuonyesha kitu kidogo lakini kikubwa. Na hii ni sehemu tu katika Matthew, katika kitabu cha Mathayo. Wakati Yohana Mbatizaji anafundisha watu, watu wakawa wanamiminika kwenda kwake kutafuta batizo.
Yohana akawaambia, mimi nawabatiza kwa maji, lakini yupo anayekuja nyuma yangu, huyo atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa... Akasema, mimi nawabatiza kwa maji, lakini anayekuja nyuma yangu ambaye sistahili hata kulegeza kamba za viatu vyake, yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa nini? Na kwa moto. Hey. Wakati mwingine watu wabaya wanapoanza kukufuatia, wewe hujui, umejilalia tu kwa makini, wakija wanaona nini? Wakiona moto wanayeyuka, wanaondoka, sio? Lakini unahitaji wewe kama mtumishi wa Mungu unyanyue imani yako, sogeza imani yako mbele, umwambie Bwana wangu Yesu, umenibatiza kwa Roho Mtakatifu, ninanena kwa lugha. Umenibatiza kwa Roho Mtakatifu, nina karama ndani yangu. Sasa Bwana wangu Yesu, kuna jambo moja limebaki na mimi hilo nalidai, naomba unibatize, unigeuze mimi kuwa nguzo ya nini? Sawa, nyinyi ni maaskari. Naona humu ndani kuna maaskari wengi. Sasa askari wewe unatakiwa uwe kamili, sio? Unatakiwa uwe nuclear. Wewe mwenyewe uwe nini? Nuclear. Wewe mwenyewe uwe ni silaha. Wewe mwenyewe unakuwa ni nini? Ni silaha. Kiasi ya kwamba wakati unatembea na mawazo yako yako safi, una utakatifu kwa kiroho na ni safi, wakati unatembea ile nuru ndani yako inakuwa ni moto hatari. Hivyo basi nikamwambia mama, mimi sina mashaka. Akaniombea, akaomba, akaniombea, huyo akaniwekea mkono. Kwa maana nawaambia hivi, zawadi za Mungu, zawadi za Mungu, zawadi za Mungu haziji mara nyingi moja kwa moja. Kuna zingine utapokea moja kwa moja. Zawadi zingine za Mungu zitapita kwa watumishi wake aliowaandaa kwa ajili ya kusukuma hizo zawadi kuja kwa watu wake. Hata wakati Paul amepigwa upofu, akatuma mara akisema kwenda kwa atakuwekea Anania, atakuwekea mkono na utaona. Nikaitii hiyo sauti, na kwa sababu ya kuitii hiyo sauti, leo hii niko mbele yenu hapa. Kwa ajili hiyo ninawaambia wana wa Mungu siku ya leo, dai kilicho urithi wako. Usipodai, usipoomba, haupati. Sio? Ukamwambia Bwana wangu Yesu, mimi nasema unigeuze mimi mtumishi wako niwe nguzo ya nini? Hiyo ni hatua mojawapo ya kujizatiti, ya kujijenga, ili uweze kusimama na kupigana na adui anaokukabili. Vaeni silaha zote za Mungu mkapate kushinda siku za uovu.
Na sasa hizo silaha za Mungu ni zipi? Silaha za Mungu ni zipi ambazo unatakiwa kuzivaa ili kuweza kushinda siku za uovu? Hebu tuone Waefeso 5. Waefeso 5 na mstari wa 10. Anasema Waefeso 5:10, mwishowe muwe hodari katika Bwana. Muwe hodari katika Bwana. Vaeni silaha zote za Mungu muweze kushinda. Ngoja nisome kwa Kiswahili Waefeso. Ngoja nisome kwa Kiswahili. Mtu mmoja angepata kunisaidia ingekuwa nashukuru sana. Waefeso 5, kama atajitokeza mwenye mic, mtashukuru sana, niokoe wakati.
Waefeso 5
Ya, endelea kwa 10 kuendelea.
kuanzia mstari wa 10.
Ehe.
Biblia inasema, mkihakiki ni nini impendezayo Bwana.
Waefeso 6, sorry, Waefeso 6:10. Waefeso 6:10. Samahani.
Amina. Efeso 6 kuanzia mstari wa 10.
Yeah.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Ehe.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani,
Hebu simama hapa, tutaenda taratibu. Kujifunga kweli. Na kweli ni nini? Hapa anasema righteousness. Kujifunga, put on the breastplate of righteousness. Kujifunga ile injili ya kweli, kuwa na utakatifu, kusimama mwenye haki mbele za Mungu. Na unasimamaje mwenye haki mbele za Mungu? Unasimama mwenye haki mbele za Mungu kwa ile haki ya Kristo anayoiweka ndani yako. Na hiyo haki inapatikana kwa kumwamini Kristo na injili yake na kwa kutubu. Hivyo unaonekana mwenye haki mbele za Mungu. Sio? Endelea ndugu, ya pili. Endelea tafadhali kusoma, endelea.
na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani.
Injili ya amani. Amani ni daraja ambalo kila mtu anatakiwa kutembea juu yake aweze kumuona Mungu. Nimesema nini? Amani ni daraja ambalo kila mmoja wetu anatakiwa kutembea juu yake aweze kumuona nani? Ukipoteza amani, umepoteza kila kitu katika maisha yako. Ukiwa na amani, una kila kitu katika maisha yako. Amani ya Mungu inavuta wema ukufate katika maisha yako. Amani ya Mungu inamfukuza shetani. Unaelewa? Ukiwa mtu wa amani, mashetani hawana shida na wewe. Lakini ukiwa mtu wa hasira, hofu, mashaka, ghadhabu, unatoa nguvu fulani ndani yako ambayo ndiyo inahitajika na mapepo, ndio wanakula, hiyo ndio chakula chao. Halo? Nimesema nini? Kwa hiyo ukiwa wewe unalisha mapepo na mashetani, si anakufuata, sio?
Na ndio maana unakuta watu hawawezi kwenda kujenga nyumba jangwani. Watajenga nyumba kando kando ya mito, kando kando ya miziwa, sio kando kando ya misitu ambapo watapata chakula. Sawa?